Ndio hali halisi ambayo imekuwa ikiwakumba wakazi wa sehemu ya kaskazini mwa Kenya, hasa maeneo ya Turkana. Na kwa wiki nzima mfululizo, taswira hii imezua hofu nchini kiasi cha kushinikiza Wakenya kuungana kuchangia mradi wa Kenyans for Kenyans na kuzinduliwa kwa usafirishaji wa chakula cha msaada tani 150 kuelekea eneo hilo. Ni hatua ambayo huenda ikaimarisha matumaini ya wakazi hawa. Katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu nchini Abbas Gullet alisema kuwa chakula hicho maalum kinanuia kuwafaidi wakazi 21,000 katika wilaya za Turkana ya Kati, Kaskazini na Kusini.
This first lot is going to Turkana district, which is a very huge district. It has three areas: Turkana South, Turkana Central, Turkana North.
You, the ordinary Mwananchi, has contributed 61 million shillings over a few days. None of that money has come from corporate Kenya. None of that money has come from politicians. None of that money has come from CEOs. It's come from ordinary people.
Kwa upande wake, serikali kupitia makamu wa rais Kalonzo Musyoka imeahidi kuweka mikakati ikiwemo kuandaa mkutano na Umoja wa Mataifa ili kutafuta suluhu mwafaka dhidi ya baa la njaa. Aidha, jumla ya tani 32,000 za chakula na dawa kutoka serikali ya Ujerumani zimepeanwa ili kuwasaidia waathiriwa.
This is the worst drought in the last 60 years affecting the region.
Ni jitihada ambazo zinaendelea kutekelezwa ili kuwaokoa takriban Wakenya milioni 2.4 ambao kwa sasa baadhi yao wamekuwa wakipata ufadhili kutoka shirika la chakula duniani WFP.